Asante sana, asante sana.
We.
Mziki huo unao
Ni kibarua na nusu. Haya.
Umesikiaje vile umeningua ningua?
Nasikia kama nimetoka gym.
Karibu hapa, labda tueleze tu kwanza kabisa, tuanze na majina yako, tueleze historia fupi ya kikundi na utueleze umuhimu wa densi na nyimbo katika mila za Kiluo.
Kwa majina naitwa Nancy Akoth. Nimetoka kikundi kinaitwa Zamaleo Afrique. Zamaleo Afrique ni cultural dancing group. Sisi huwa tunafanya densi zetu za kitamaduni kuanzia kwa Kiluhya, Kijaluo, Kikuyu. Kama leo tulikuwa tunafanya ya Kiluo. Na sababu yetu kubwa kuja pamoja ni kushikanisha vijana na kujikumbusha utamaduni wetu. As much as tunaenda mbele, lazima pia tujue nyuma kulikuwaje, na pia tunahifadhi utamaduni wetu kwa sababu hiyo ndio kitu inatuweka kama Waafrika. Na hiyo ndio identity yetu kama Waafrika.
Naam, kabla tuanze kujua kuhusiana na mila na tamaduni za Waluo na kuona kwamba wewe bado ni mdogo na wengi wenyu hapa ni wadogo. Unajua ni nadra sana kuona msichana mdogo ana embrace tamaduni. Maanake hapa ungekuwa una dance kapuka.
Sana. Haya,
Inakuwaje?
si uongo, hata hiyo pia ni changamoto. Juu saa zingine mkienda mahali kuonyesha utamaduni wenyu, rika zenyu wanawaambia, mmevaa nini hizo, mnakaaje? Na pia sisi tunawaambia kama si utamaduni wetu hatungekuwa hapa. Ndio kwa maana tunajivunia utamaduni wetu na pia tunakaribisha vijana wale wengine wengi. Usiangalie umri, kapuka ndio ni yetu imekuja, lakini tukumbuke mahali tumetoka kama Waafrika.
Great stuff.
Naam. Bila shaka, labda kwanza tuanze tu na mavazi ambayo umevalia hii leo na pia mkamvisha Lulu.
Ako smart.
Asante.
Kwanza kabisa tuanze na hii sketi ambayo umevalia ambayo pia mmemvisha inaitwaje kwa Kiluo
Sasa.
Yes.
na umuhimu wake ni upi?
Yes. Kwa Kiluo hii tunaita owalo. Kwa Kizungu ni sisal. Hii imetoka ni mmea. Ndio inatengezwa, inakaushwa, inakuja inakutoa hii skirt. Kitambo bado hizi mavazi ya kizungu yako amekuja. Kwa hivyo Waluo walikuwa wanatumia hii owalo kama vazi letu. Ikaenda hivyo mavazi ya hii ingine ikakuja, sasa ikakuwa inatumika kwa densi kuhifadhi. Na ukiangalia wanaume wetu kama Kefa unaweza karibia.
Karibia karibia.
Wamevaa kofia hapa inaitwa kondo.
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 Kwa Kiluo. Imetengenezwa na mkeka. Kwa hivyo hii ni kofia utamaduni wa Wajaluo. Kwa hivyo hata hii mchezo tumedansa hapa inaitwa Urutu na hiyo ya pili inaitwa Miel Kondo. Miel Kondo ni mchezo wa kofia. Kwa hivyo haiwezi chezeka bila hii kofia.
Sasa hiyo kondo ilikuwa inawasaidia wasichomwe na jua wanapokwenda
Naam.
Wasichomwe na jua wakati wanaenda uvuvi.
uvuvi ama
Hiyo ndio walikuwa wanatumia. Na pia bado ukiangalia ni rembo. Kwa hivyo inaongeza bado ile taste ya Uluo na hiyo utamaduni yake kabisa. Na pia wanaume pia walikuwa wanatumia owalo. Lakini ukiangalia yao tofauti, yao imesukwa na yetu imechanuliwa.
Imesukwa.
Hiyo ndio tofauti ya owalo ya mwanamume na ya mwanamke.
Hapo umesema kondo asipate na jua kali.
Wasipatwe na jua kali.
Lakini nyinyi mko sawa. Kina mama.
Sisi tuko sawa. Si unajua urembo wetu ni kichwa. Si urembo wetu ni kichwa, vile utasonga yako, penda ushike zile zinaitwa matuta, wewe uko sawa.
Najua mfikiri jua.
Hapana, tunaangalia urembo. Unajua wanawake tunapenda urembo sana.
Jua alikingwa mwanamume wa Kiluo. Labda utueleze kilicho kichwani umefunga.
Hii ni headgear, nimetengeneza na shells. Hizi sea shells unapata kwa bahari. Ukiangalia Kenya yetu tuko na bahari na pia hii tumeomba, hii si ya Waluo, tumeomba kutoka coastal side of Kenya.
Ziwa. Pwani.
Yes, bado pia kurepresent Kenya. Ndio isikuwe bado pia ni Luo peke yake, lakini kuonyesha bado hata ukienda coastal kuna Waluo wengine wako kule.
Bila shaka.
Yes.
Ay, na vikuku hivi mmevaa miguuni, naona ni kama wasichana wote wameweza kuvaa. Inamaanisha nini?
Hii ni kuongeza urembo kwa mguu, kwa ile utofauti. Ukiangalia mwingine ameshona design tofauti, ya mwingine design tofauti. So unaongeza ile urembo. Unajua kama mwanamke Mungu amekubariki na urembo, kila lazima uongeze. Naona tuko na hii kwa kichwa hii headgear na tuko na zingine kwa mguu, basi zetu tumerembesha. Kuongeza hiyo urembo. Pia kwa shingo pia tumeongezea, na zote ni za kitamaduni.
Kwa utamaduni hii ambayo mmevalia kwa shingo ilikuwa inaitwaje?
Ndio. Ni hizi beads, hizi beads chain. Ukiangalia vizuri, kitu ya kwanza ni texture tofauti. Kuna zile modern, kuna kama hii ime represent bendera yetu ya Kenya. So ukiangalia kwa lugha ya Kiluo kuna wenye wanaita Inaitwa nini? Nimesahau jina yake. Kuna wenye wanaita, acha niseme na Kizungu. Ni chains tu, African chains.
Mhm.
Yes. Tigo. Yes.
Tigo.
Yes.
Mhm.
Naona pia wanaume wanazo na kuna zile ambazo zimefungwa zika
Kuna zile ambazo zimefungwa, kuna zingine wamefunga pia huku kwa miguu. Hii kwanza, hii ni manyoya ya kondoo, original sheep stopper.
Mhm. Kondoo kabisa.
Kondoo kabisa.
Mhm.
Kisha chinja kondoo, kula nyama yake, alafu ngozi yake mnaipreserve, mnatengeneza nayo hiyo.
Mm.
Wewe ukiangalia hapa vitu zetu zote tumetengeneza, hata hizi flywheels ziko hapa, hii ni mkia ya mbuzi.
Mm. Mhm.
So unakata unatengeneza nayo.
Na ukiangalia katika jamii tuseme ya kina Masai, Wasamburu, kuna tofauti ya wao kuweza kuvaa hizi. Kuna yule ambao ukimwona amevaa, kuna jinsi anavyozivaa utajua kama umeoleka, lakini kuna yule mwingine utaona bado anatafuta.
Ziko na maana yake, ndio. Ndio hiyo.
Hapa hebu tueleze maana ya hizi shanga.
Kwa Waluo sana sana hatuna maana ya shanga kama ukilinganisha na Wamasai wa Samburu, juu kuna wale wanahesabu hadi zenye ziko kwa shingo, kuna msichana ule bado ni hajaoleka.
Mm. Mm.
Lakini kwa Waluo sana sana tulikuwa tunaangalia hiyo.
Mhm.
Ilikuwa urembo.
Ilikuwa urembo yetu, papasi yake main ilikuwa ni juu ya urembo.
Mnaangalia nini? Mm.
Sisi hatujui na hizo deep. Juu ukiangalia Wamasai sana sana hao mambo culture yao mingi iko kwa hizo beads. Hata ukiangalia kwenye mavazi yao, kila nguo ina maana yake nini.
Mhm.
Sasa maana yetu sana sana ilikuwa kwa hiyo walo na hii kondo, na kuna ingine bado ya ostrich feathers.
Mm. Mhm.
Ukicheza mchezo kama inaitwa Ramogi dance, hiyo na ostrich feathers kwa kichwa. Ni vile leo tumeamua tukuja na hii miel kondo.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Haya na mengine mengi yatakuwa yanaonekana katika usiku wa utamaduni wa Waluo ambao umeandaliwa hapo kesho, inajulikana kama Pacho, kwa niaba ya Ramogi FM. Lakini labda utueleze tu hii, kuna ala za muziki hapa, labda usonge mbele.
Kuna hiyo na kuna karibia.
Kuna hawa ambao umeshika kwenye mkono.
Kuna hii peke. Yes. Ukiangalia hii tunaita peke.
Peke.
Inacheza mchezo inaitwa dodo.
Peke visoda.
Peke
Peke, bado ni Kijaluo peke.
Eh, eh.
kama pekele.
Kama pekele, kifuniko cha soda kama pekele.
Mm.
Lakini sasa kwa Kiluo hii inacheza mchezo inaitwa dodo. Dodo inachezwa na wanawake peke yake. Unatingisha, unapiga kwenye mkono. Hiyo ndo kazi yake.
Oh.
Lakini alafu hapa kuna hii nyingine. Hii ni ya wanaume. Wakicheza, hebu piga piga mguu. Wakicheza unasikia inaongeza beats pale. Unaona? Hivyo ndo, hiyo ndo kazi yake. So hii hauwezi pata mwanamke ameivaa kwa mguu. Hii ni ya wanaume peke yake, na hii ni specifically for the ladies.
Mm. Maanake ni nini? Mm.
Juu hii wanaume sana sana, kuna hiyo mchezo inaitwa Miel Kondo na Ramogi dance.
Mm.
Ilikuwa wakitoka uvuvi ama wakitoka shambani, mnajua wanakuja.
Mm. Mm.
Ah.
Sasa wanapiga mguu, mnajua ndio hawa wanaume wanawasili.
Inaonyesha.
Samaki imekuja.
Eh.
Alafu na nyinyi mnawakaribisha. Na kwa maana hii pekee hatuifungi kwa kiuno ama kwa mguu, ni ya kuwakaribisha, nikaa tunawapigia makofi.
Karibuni.
Karibuni nyumbani.
Ah.
Sisi tunawakaribisha, naona wanaingia wakikanyaga.
Aha.
Ndio.
Na authority. Zaitwaje hizo kwa Kiluo?
Authority. Kwa Kiluo hizi pia zinaitwa tigo za mguu.
Mm.
Ni kama chain,
Mm. Gara.
Gara.
gara ama tigo za mguu. Ndio kwa maana tumeziweka hapo.
Nakala.
Naam, na kuna ala moja ya muziki ambayo iko hapa.
Eh?
Ni afadhali amenotice akala kwa mguu.
Ena?
Mm.
Nakala.
Akala shoes.
Mm.
Akala kwa Kijaluo tu ni akala.
Eh. Kwa hivyo mimi nimepita.
Pronunciation kwa Kiswahili ni akala.
Mm.
Uko sawa?
Kabisa.
Hujapitia mbali sana.
Tutampa jina Lulu atuitwa Akinyi.
Akinyi, Nyango.
Labda kuna ala hii ya muziki ambaye labda wapiga picha wanaweza kuangazia kwa karibu.
Mm.
Yaitwaje na inatumika na jamii hii? Labda utampa tu ajizungumzie na pia aseme mavazi yake
Tusikie sauti yake.
Asante sana.
yalivyo.
Hii inaitwa nyatiti.
Mm.
Nyatiti.
Nyatiti ni mziki ilikuwa nachezwa wakati wa shida, wakati wa huzuni yani, na wakati wa raha bado naweza chezwa.
Mm.
So ilikuwa wageni kama wageni wako wamekuja, kama wazee wale wenye wamekomaa, wamekaa wanataka kuongea mambo zao za maendeleo, ndio wanachangamshwa kidogo, tuendelee na nyatiti.
Na nyatiti. Na mguuni pia naona uko na tigo zingine za kiajabu ajabu.
Niko na
Zake ni high tech. High tech.
Gara.
Yake ni garaju ni mingi.
Oh, gara sasa ikiwa nyingi inakuwa gara. Labda usimame tu kwanza mtazamaji aweze kupata kuangazia vizuri jinsi ulivyo. Sogea tu hapa karibu, ndakushikia hii nyatiti.
Na sio mzigo wangu. Si ni mzigo sana.
hizi.
Hii.
Haya, tueleze mavazi yako.
Ndugu yangu amezoea.
Sasa hii
Pamoja na hichi kiti pia najua kina jina lake.
inaitwa Kom Nyaluo.
Komnyaluo. Inakaliwa wakati ambapo
Wakati hii instrument inaitwa nyatiti inachezwa. Juu unapata wazee wa kitambo walikuwa wanakaa kwa hii kiti wakicheza. So ukicheza lazima ukae kwa hii kiti ndio upate vile unaweza chuna hii instrument.
Vizuri.
Ndio urudi kwa hiyo height yake, si ni fupi sana. So lazima ujikunje mpaka ufikie. Lazima ukae hivi ndio ifikie. Unaona?
Na unaona ni kama ambayo kwenye mguu kuna chuma ambayo inatumika kugonga gonga ama?
Hii chuma inaitwa oduongo na Kijaluo. Inaitwa oduongo. Hii ndio kama kick. So na vile drum set huwa na kick yake. Watu wa lead pia na kick yake yenye inamletea bass kwa katika hizo ngoma ndogo ndogo. So hii ndio inanipeleka kwa timing. Bila hiyo timing yake hata wengine hawezi sikia, hawezi na timing yangu.
Yes.
Lazima hii igonge hapa ndio timing iende poa na ingie.
Haya, mtazamaji, ukitafakari hayo ama ukijifunza mawili matatu, tunapumzika kidogo, lakini tutarudi baada ya muda usiku mrefu.